Ubwela. Unasema nini? Ubaya ubwela. Sawa, asante.
Ubaya Ubwela ni neno ambalo limepata umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni. Hii ni kauli mbiu kuelekea siku ya Simba Day kwa mwaka 2024. Ukiachana na Fiesta, tamasha la Pasaka, hakuna tamasha kubwa kama Simba Day. Kizazi cha Generation Z, acha niwapashe kidogo kuhusu tamasha kubwa la Simba. Mwaka 2019 mwenyekiti wa klabu hiyo wakati huo akiwa ni Field Marshal Hassan Dalali alibuni tamasha la Simba Day kwa mara ya kwanza ambalo lilifanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2009, ambapo kwa sasa imekuwa ni kama utamaduni kwa Simba, na kwa mwaka huu litakuwa ni tamasha la 15 tangu kuanzishwa kwake. Simba hulitumia tamasha hili kutambulisha wachezaji wao wapya pamoja na kutambulisha jezi zao kuelekea msimu mpya wa mashindano. Katika tamasha la kwanza la mwaka 2009, Simba ilicheza mechi ya kirafiki na klabu ya Sports Villa ya Uganda kwenye uwanja wa Uhuru na ikashinda bao 1-0, bao lililofungwa na Hilary Echesa, kiungo kutokea nchini Kenya. Msimu huo Simba iliwasajili na kuwatambulisha Emmanuel Okwi, Joseph Owino na Hilary Echesa. Jonas Mkude ama Nungunungu anabakia kuwa ndiyo mchezaji aliyetambulishwa na kushiriki mara nyingi kwenye tamasha la Simba. Ameshiriki zaidi ya mara 10, amefunga goli moja tu. Simba imecheza na jumla ya timu 13 na kufunga mabao 26 na kuruhusu magoli 8. Simba imefanikiwa kucheza na Express, Nairobi City, Sports Villa, Asante Kotoko, TP Englebert Mazembe na Rayon Sports. Simba imecheza mara mbili na Power Dynamos ya Zambia na ushindi mkubwa ambao wamewahi kuupata kwenye tamasha la Simba Day ni ule wa goli 6 dhidi ya Vital'O ya nchini Burundi. Meddie Kagere ama MK14 ndiye mchezaji pekee ambaye amewahi kufunga hat-trick na ndiyo mfungaji mwenye magoli mengi akiwa amefunga magoli matatu na yote ni dhidi ya Power Dynamos. Simba Day umekuwa mtoko mkubwa kwa wanasimba na kuwashirikisha wasanii wakubwa kama vile Diamond Platnumz, Ali Kiba, Tunda Man, Chino Wanaman, Zuchu na Professor J. Mwaka uliopita mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, kwa mwaka huu nani atakuwa mgeni rasmi? Simba Day sio story tena, kwa maana wanasimba wamekuwa wakiujaza uwanja wa Mkapa ama Lupaso kama vile watakavyo. Mwaka huu wamevunja rekodi ya kuujaza uwanja kabla ya siku 3 kuelekea Simba Day, ambapo wameichagua tarehe 3 ya mwezi wa 8 kuwa ndio siku ya kilele cha Simba Day. Nikuulize tu, umejipangaje kusherehekea siku hiyo?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete.